Kero ya hapa kubwa sana ipo ya maji. Haya maji watu hayapati maji kwa kawaida, hakuna saa maji maeneo haya. Naweza kusema shehia ya Mwembe Tanga kuna nyumba tumeshafika miaka 27 hatuna maji.
Ni katika bloki namba 6 eneo la Mwembe Tanga, chini ya sehemu ambayo nimesimama katika eneo hili la Mwembe Tanga. Takriban watu 12 wameungiwa pipe za maji, lakini wanaotumia mita za ZAWA ama maji ya ZAWA ni takriban watu 4. Swala hili ZAWA mnalizungumziaje wakati bado kodi na madai yenu kuhusiana na malipo ya maji bado yanaendelea katika eneo hili la Mwembe Tanga? Swali kwenu nyinyi ZAWA, nini ambacho mnakifanya ambacho kuweza kuwasaidia wananchi hawa kuweza kuepukana na tatizo hili?
Wanajua serikali kuu, wanajua kwa sababu hawatupi. Bwana, hakuna maji yanokuja, hawajui kama hakuleti maji huku. Na tunapokwenda kuelezea matatizo, si wanatuambia kwa tunatatua.
Kama sheha, labda umewahi kwenda kumkabili mbunge, labda mwakilishi, kadhalika diwani, kuweza kuzungumza nao na kupanga mikakati juu ya kulitatua tatizo hili?
Hao tumezungumza nao tangu wakati wa kampeni, wanasema watatatua mpaka leo.
Mwaka ngapi huu sasa?
Tangu waingie madarakani, kila anaoingia madarakani maneno ndio hayo hayo na hakuna kinachotatuka.
Unahisi nini ambacho kinakwamisha kuweza kuikwamua changamoto hii ya maji?
Mimi siwezi kujua kitu gani kitaweza kukwamua. Sijui nini, kwa sababu hatujui kitu gani. Tunasikia tu laini zilibadilishwa wakati wa kujenga majengo fulani, ndio maana hayaji maji, ndio mpaka leo
Kuna uhaba wa maji eneo hili?
maji hakuna uhaba, kwa sababu kuna watu wanachimba visima, wanazisavu bloki zima ili wanapata maji. Uhaba wa maji utakuwa kwa wapi?
Ikiwa wananchi wanakutegemea wewe kama mwakilishi wao katika shehia yako, una lipi la kuambia kuhusiana na kadhia hii ambayo mnakabiliana nayo pamoja na wewe husika?
Ndo kama hivi moja katika kukabiliana ile kuhangaika kwangu, hii ni moja katika ile ninahangaika kutafuta hayo maji tupatiwe. Lakini
Nikikupa fursa zungumza na Rais wa Zanzibar, una lipi la kumwambia kuhusiana na kadhia hii?
nitamwambia hakuna maji hapa miaka 27 hatuna maji. Hilo nitaweza kumwambia hivi uso na macho. Sasa atizame huko problem iko wapi?
Mimi nilikuwa katika waathirika ambao hakupata maji kwa muda mrefu, nikaambiwa nije niunge ZAWA kwa sababu nilikuwa sina deni, nikaunga ZAWA. Lakini kutokana na hali kwamba bado haijakuwa sawa, mimi nategemea maji ya kisima. Kuna Wasamaria mwema huko wametengeneza kisima, wametuletea pipe, unaona? Tumelipia ndio tunapata maji. Hivi nilivyokuambia ninapata maji muda wote huu sio ya ZAWA. Kwa sababu ya maji ya ZAWA hatuyaamini tena.
Tatizo la maji kuhusu maji ya ZAWA ni tatizo la muda mrefu sana. Kusema la ukweli inafika takriban miaka 20. Na mimi kwa sababu mimi na mwaka sasa hivi na miaka 30, lakini tangu hiyo miaka 20 pita mpaka sasa maji hayawezi kutoka. Sasa kusema la ukweli ni tatizo la muda mrefu. Sasa tunaomba kama serikali waweze kujitahidi juu ya swala hilo ili tuweze kupata maji. Kwa sababu pia kuna shida nyingine tunaweza kuyapata, maji ya chumvi tunaweza kununua. Sasa yakiwepo maji haya ya ZAWA wataturahisishia mambo mengine huweza kuendelea.
Maanake hawa wabunge hatuwaoni. Ulipenda kumwona bunge toka sijamwona mbunge, sijamwona mbunge wala sijamwona mwakilishi toka kuisha uchaguzi mpaka hii leo. Angalau tukawaambia yale masikitiko yetu hatujapata, hatujawaona. Kwa hivyo tunakuomba Rais utusaidie mwanangu, wewe ndio mwanetu ulobakia, tusaidie, maji hatuna. Wengine tushakuwa vizee, hatujiwezi kuchukua madoo tukaenda kutafuta maji, mpaka tuwaombe watoto, watoto wenyewe ndo kama hivyo, ndo wenyewe watoto wa leo. Mkubali, wengine wasikubali, watugaie, lakini wengine hatugaii. Kwa hivyo tunataka maji mwanangu, we Mungu akuweke hai, mtugaie maji, maji wallahi, masikitiko yetu maji hatupati.
Kero letu sisi kwanza maji hatupati. Shalifahamu? Hii kero yetu sisi tunataka tuende mpaka Mheshimiwa Rais Mwinyi. Hawa mawakilishi sijui madiwani wamekuja kutuomba kura tu. Wamekuja hapa kwa unyenyekevu kutuomba kura, lakini hawajaja mpaka leo. Ile kutuambia jamani mnaumwa vipi au vipi vipi, hata huyo sheha hutupitia akatuuliza hali, lakini wao hawajapata hapo.
Hilo ndio kero letu sisi tuliokuwa na maji mpaka leo hatuna. Mimi hapa niko mwaka 18. Maji sijapata hata tone. Tumechimbiwa kisima hapo, tumeambiwa maji tutapata mpaka leo. Hilo ndio kero letu tulilokuwa nalo kwa rais. Tunamuomba atusaidie. Na wawakilishi wamekufia wapi mpaka leo? Hilo ndio kero letu sisi babangu. Sina mwingine zaidi.
Swala la matatizo kwa sababu maji ya ZAWA tu tunatumia maji ya chumvi.
Ni muda gani ambao mpaka sasa hivi hamupati maji ya ZAWA?
Muda mrefu tu.
Na nasikia mnalipishwa ZAWA maji ya ZAWA kama kawaida na maji hamupati. Hili swala hilo nalizungumziaje?
Matatizo tu.
Tatizo hili naona lishakuwa kuhusu habari ya maji ya ZAWA haya lishakuwa ni tatizo sugu.
Mmewahi kuwafuata na kuwakabili na kuwaeleza juu ya swala hili?
Tatizo hili hata kama hujafuata hakuna mtu aliokuwa hajui hili tatizo, kwa sababu hili tatizo lishakuwa ni sugu, hata sheha mwenyewe analijua hili tatizo lishakuwa sugu katika eneo hili la Mwembetanga.
Kama walivyokwisha kuyasikia malalamiko na changamoto ambazo wanakumbana nazo wananchi wa Mwembetanga juu ya swala zima la upatikanaji wa maji ya ZAWA, lakini kelele kubwa amezielekeza upande wa mamlaka ya maji ZAWA. Nini ambacho wanakifanya ili kuweza kulirekebisha swala hili la maji na kuweza kupatikana kwa maji katika eneo la ZAWA. Lakini kubwa ambalo la kushangaza zaidi, bado wanaendelea kuchukua kodi ambazo zinahusishwa na masuala mazima ya malipaji ya maji. Lakini hata sheha wa shehia ya Mwembetanga anadaiwa zaidi ya 471,000 kama alivyokwisha jielezea, lakini maji ya ZAWA hayapati. Kwenu wanazawa kuweza kulirekebisha hili. Lakini je, swala zima la maji, wabunge, wawakilishi, madiwani, mko wapi katika upatikanaji wa swala zima la maji kama ilivyokwisha kutoa ahadi kipindi kile cha kampeni? Hii ni KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.